Michuano ambayo itagaragazwa siku ya Jumamosi hapo kesho na pia siku ya Jumapili katika nyuga mbalimbali kwenye ligi kuu ya soka nchini. Katika kiwambo chetu hapa, kwanza siku ya Jumamosi kutakuwa na mechi mbili pekee mtazamaji, na itakuwa ya kwanza ni uwanjani Mumias, Kakamega Homeboyz dhidi ya Chemelil. Kakamega Homeboyz kwanza Voyo, hasa ni timu ambayo inang'ang'ania kumaliza ndani ya nne bora tunaweza sema msimu huu. Wakoje hasa wakiwa nyumbani dhidi ya Chemelil, unatarajia nini siku ya Jumamosi?
Kakamega Homeboyz ni wazuri sana hasa wanapocheza nyumbani kama ulivyoeleza. Japo nao Chemelil Sugar wanang'ang'ania pia kujiweka katika hali ya kisawasawa pia kuweza kuimarika na kumaliza katika nafasi ya nane bora, lakini kwa sasa jinsi ambavyo wamecheza Kakamega Homeboyz, ama kwa hakika wameonyesha ubora wao msimu huu. Na sasa ukiangalia Homeboyz iliyokuwa msimu jana na Homeboyz iliyocheza KPL msimu uliopita ni Homeboyz tofauti kabisa. Lakini kwa sasa inakuwa vigumu kuweza kutabiri mechi hizi za KPL ambazo zimesalia, kisa na maana utapata kwamba kidogo ile nguvu walikuwa nayo labda Homeboyz imekwisha, kwa sababu tayari Gor Mahia taji wamenyakua. Kuna uwezekano hakutakuwa na taji la KPL Top 8 msimu ujao, ikiwa na maana basi zile nguvu na motisha hakuna.
Msimu ujao kama msimu huu.
Nafikiri sasa hivi ni wachezaji wale ambao labda hawakupata nafasi kucheza katika mechi ambazo zilionekana kuwa na uzito fulani, mechi za mapema msimu huu ndio ambao labda wanaweza kupata nafasi za kucheza. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kuweza kutabiri mchuano kama huo, lakini naweza kusema kwamba Kakamega Homeboyz ana nafasi nzuri kuweza kupata alama tatu dhidi ya Chemelil Sugar.
Na katika mechi ambayo huenda ikabaini nani atashuka daraja mwisho wa msimu, kwa mtazamo wangu naona tayari Muhoroni Youth hawana chao msimu huu, alama 25 hivi sasa baada ya mechi 31.
Naam.
Sidhani kama huenda wakaponea dhidi ya Kariobangi Sharks, timu ambayo Muhoroni walishinda katika mkondo wa kwanza bao 1 bila jibu, mechi ambayo ilikuwa na sitofahamu ya kivyake, acha tusitaje.
Naam.
Lakini kwa mechi ambayo itachezwa Kasarani hapo kesho, unaona itaenda upande gani?
Kwanza ni mechi ambayo kidogo ina asilimia fulani ya uzito nje ya uwanja. Ukizingatia yale ambayo yalitokea kule Muhoroni mkondo wa kwanza. Kitu cha pili, mkufunzi wa Kariobangi Sharks William Luya amesisitiza kwamba baada ya kupoteza taji la GoTV sasa hivi wanaangalia watamaliza nambari ngapi katika ligi. Zingatiwa kwamba Sharks ni timu ambayo imekuja ligi msimu huu na hadi kufikia sasa imeonyesha umachachari, imeonyesha ujuzi hadi kufikia sasa. Nafikiri Muhoroni haina nafasi kushinda mchuano ule, ikizingatia kwamba mambo hayakwenda vizuri licha kwamba alishinda kule nyumbani kwao Awasi dhidi ya Sharks. Sidhani kama wana nafasi ya kuweza kupata ushindi dhidi ya Kariobangi Sharks. Sharks ni wana timu nzuri. Angalia tayari sasa hivi wachezaji wawili wameitwa katika timu ya taifa Harambee Stars kutoka Kariobangi Sharks. Tumeona hapo awali pia kumekuwa na wachezaji ambao wametoka Sharks kuelekea Harambee Stars. Kwa hivyo nafikiri kwamba Muhoroni hapo watakuwa wanapoteza. Ndio wana nafasi katika ligi ya KPL msimu huu ukizingatia kwamba wamecheza mechi 30. Ushaona? Ikiwa na maana hawa kati ya mechi tatu ambazo zimesalia wana mechi 4 mkononi. Ukiwa na mechi 4, ondoi ya Sharks watakuwa na alama 9.
9.
Iwapo watapata alama 9, mojawapo ni watakuwa wanacheza na Mathare United.
Kwa hiyo akimchapa Mathare pengine kutakuwa na matumaini ya kusalia.
Nafikiri kihesabu tu pengine pia Mathare na hesabu kwamba pengine akimpiga Muhoroni. Kwa hivyo hapa ni moja ukiongeza moja, kila mtu basi.
Kila mtu anavutia kwake. Mwelekezi wangu Okedi ana kalamu na karatasi kuangalia ni mechi gani ambazo huenda akaekeza, maanake hizi wiki mbili zimepita hazijakuwa vizuri kwake, hazijamwendea. Tuangalie siku ya Jumapili, kuna mechi 7 ambazo zitagaragazwa mtazamaji katika ligi kuu ya soka nchini. Ingwe AFC Leopards baada ya kunyakua taji la ngao ya GoTV mwaka 2017 watawalika klabu ya Nakumatt FC. Ni timu mbili ambazo tunaweza sema hazina kitu ambacho zinapigania, kama ulivyosema hakuna ile taji lile la nane bora msimu huu na pia msimu ujao pengine huenda sababu ya udhamini hautakuwa, lakini kitu gani ambacho pengine FC Leopards wameanza vizuri msimu wakaenda vibaya wakati, lakini wana kitu pengine cha kujiliwaza, wameshinda ngao ya GoTV.
Naam.
Je, katika ligi bado wana kitu cha kupigania hivi sasa?
Naam, yastahili wapiganie jina la AFC Leopards. Maanake ukiangalia Leopards kwa sasa hivi ni timu ambayo inashikilia nafasi ya 13. Itakuwaje Leopards hii leo iko katika nafasi ya 13? Ilhali msimu ulivyoanza ukiangalia wengi walikuwa wanapiga upato AFC Leopards kuweza kutoa Taji la ligi kuu humu nchini. Walipigwa majuzi na klabu ya Nzoia Sugar magoli 2-0. Inasikitisha sana. Na sasa hivi Leopards, sifikiri kwamba kuna mashabiki wa Leopards sasa hivi ambao bado wako na matumaini na Leopards msimu huu, manake wanapokwenda uwanjani wanapigwa, si mechi moja, si mechi mbili. Lakini kikubwa kama nilivyokueleza, wanastahili wapiganie jina la AFC Leopards, manake ukiangalia hapo chini wako na alama 36. Mechi tatu zimesalia, angalia Mathare United, angalia Western Stima. Iwapo timu hizo zina uwezo wa kushinda, basi watajipata katika nafasi labda ya 16 ama 15, na ni kitu ambacho si kizuri sana. Nakumatt, mkufunzi wao Anthony nimemzungumza naye akasema kwamba lengo lao halikuwa kushinda ligi, lengo lao ilikuwa tu kusalia katika ligi, na nafikiri hapo washapata malengo yao msimu huu.
Kusalia kubaki.
Lakini katika mchuano huo FC Leopards dhidi ya Nakumatt, na pia Leopards alama 3 kushinda.
Na pia tunamwangalia mchezaji wa zamani wa AFC Leopards Kefa Aswani ambaye ni mmoja mshambuliaji kumradhi, mmoja wa wachezaji ambao wanawania kiatu cha dhahabu msimu huu, pengine miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao mengi.
Naam. Kufunga anaweza kafunga Aswani, lakini ushindi wanaweza wakashinda AFC Leopards.
Na twende Mombasa hivi sasa, Bandari dhidi ya Posta Rangers. Bandari baada ya kuwanyofoa Manyoya Muhoroni 6-2, hakuna mtu alitarajia.
Naam.
Je, ni kitu ambacho kimewapa motisha kwenda kucheza na Posta Rangers ambao hawajapoteza mechi tatu hivi sasa mfululizo?
Lakini walifunga nani Bandari? Walifunga nani?
Muhoroni.
Nafikiri watapata kikomo dhidi ya Posta Rangers. Kunradhi, ndio walicheza vizuri dhidi ya Muhoroni, lakini Muhoroni timu ambayo imekuwa nje iko ndani, iko nje iko ndani, moto baridi. Nasema kwamba ndio ni ushindi mzuri, akifunga magoli 4 Lavasa, nafikiri mchezaji wa kwanza msimu huu kuweza kufikisha idadi kama hiyo katika mchuano mmoja. Na Posta Rangers inaweza kuwapatia upato kuweza kupata ushindi katika mgaragazano huo, japo ni timu ambayo inaandikisha sare sana Posta Rangers.
Na tukienda haraka haraka, Mathare United nyumbani dhidi ya Nzoia, kidogo unaona ikienda upande gani?
Mathare United wako katika uzi kama ulivyosema katika taarifa ya utangulizi, wako katika uzi. Kwa hivyo najua kwamba hapa ni lazima ufanye ama ufe, do or die wanavyosema Waingereza.
Kwa hiyo lazima ushindi.
Kwa hivyo Mathare United hapo naweza kuwapatia nafasi, japo Nzoia wana msisimko mzuri, angalia wameshinda dhidi ya AFC Leopards, lakini utapata kwamba mchuano mgumu. Upande huo Nzoia sidhani wanapigania chochote hapa, labda kumaliza ligi vizuri, lakini hawa nao wanapigania kufa kupona. Kwa hivyo naweza nikapatia Mathare United
Kufa kupona, lazima alama tatu. Na timu ambayo iliambulia sare ya kutofungana siku ya Jumatano na Mathare ni Sofapaka, watakuwa ugenini dhidi ya Sony Sugar. Upande gani? Tukienda haraka haraka, pengine unipatie ukurasa mwingine wa mechi za siku ya Jumapili kwa haraka haraka.
hapo. Nafikiri
Sony Sugar.
Sofapaka ina nafasi ya kupata alama 3.
Na tukisonga mbele pia Tusker FC mabingwa watetezi wanawania miongoni mwa timu kama nne zinataka nafasi ya pili, kutaenda vipi dhidi ya Thika United, Western Stima, Ulinzi Stars, Zoo FC na Gor Mahia. Ukichanganya zote tatu unaona zitaenda vipi?
Hapo napatia Tusker nafasi ya kupata alama 3. Wanacheza nyumbani, wao watakuwa pale Ruaraka. Western Stima dhidi ya Ulinzi Stars. Ulinzi Stars wanawapigia upato. Ulinzi Stars umekuwa na rekodi nzuri sana dhidi ya Western Stima. Mara ya mwisho Western Stima kupiga Ulinzi Stars ilikuwa mwaka 2013, akifunga goli Daniel Onyango, kiungo wa zamani wa klabu ya Gor Mahia. Sasa hivi alitoka kule Ushelisheli. Nafikiri hapo Stima haina chake, manake mechi tatu ambazo zimepita Ulinzi Stars dhidi ya Stima zimeishia sare ya goli 1-1.
Naam.
Lakini hapa Western Stima tofauti, Ulinzi Stars tofauti, napatia Ulinzi Stars alama 3.
Naam, ni michuano na ubashiri wake Vincent Voyo, mchanganuzi wa soka, kuambia jinsi mambo yatakavyoenda. Bila shaka wawekezaji wamepata taswira kamili jinsi wanavyotarajia mambo yatakuwa weekend hii katika ligi kuu ya soka nchini. Leo.